Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Mungu ametupa neema leo, nataka tujifunze jambo hili juu ya jambo hili kwa jina la Yesu. Haya matatu ndio yanayomshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani kwamba alikuja kuukomboa ulimwengu na ni mwana wa Mungu. Haya matatu ndo ushuhuda tosha. Kwanza ni maji, maana kipindi kile Yesu anakuja kuanza huduma alibatizwa kwa maji kupitia mkono wa Yohana. Lakini pia si hilo tu, bali damu iliyemtoka kipindi kile alivyochomwa, damu yake ikamwagika, imechangamana na maji, ina maana ukawa ni ishara ya ukombozi kwa ulimwengu. Lakini pia kuna Roho Mtakatifu aliyeshuka mfano wa njiwa pale Yesu alipokuwa anabatizwa. Lakini pia tunamuona Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu, anayetuongoza. Roho yule yule aliyemfufua Lazaro ndo huyo huyo ambaye Bwana wetu Yesu aliweza kutuachia. Roho wa Mungu ni roho ambaye ni rafiki, ni mtu kama sisi, anapenda kuzungumza na sisi, anapenda salamu, anapenda kuenjoy maisha, hapendi dhambi, hapendi watu wenye hasira, hapendi watu wenye majivuno, wenye ukaidi, hapendi watu waliokata tamaa, hapendi watu wenye hofu, anapenda watu wanaomwamini Mungu, wanamwamini Yesu na kuliamini neno. Leo nataka nikwambie ushuhuda huu unakupa uhakika kwamba Mungu yupo na anatenda kazi mpaka leo. Sasa soma kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Yohana wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 9, utaweza kugundua jinsi Mungu anavyoshuhudiwa hapa duniani na maji na damu na Roho. Mimi naitwa Pastor Johannes John, na hakika vitu vinavyoendelea ni kwamba hawa wote watatu wanapatana kwa habari moja kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini pia Yesu Kristo ni alikuja kukomboa ulimwengu akiwa kwenye mfumo wa mwili. I love you so much. God bless you in Jesus' mighty name. Shalom.